Niwaahidi kwenye kero hii ya walimu katika hizo shule shikizi tunaenda kuikamilisha. Natoa maelekezo kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri kupitia mkurugenzi wa Halmashauri. Wakati watafunga shule hivi, wanavyofungua tarehe 1, walimu watakuwa wameingia katika shule zote shikizi. Kuna swala la zahanati. Kweli zahanati hapa imechoka, hailingani na hadhi na uchumi ulioko hapa Madibira. Mimi nikuombe Mheshimiwa Diwani, tutakuwa na option mbili kwa kushirikiana na wananchi. Nimepata zahanati moja mpya tutaipeleka Tunyi kule ya milioni 150. Nimepata kituo cha afya Urumi milioni 500. Lakini sera ya serikali nimetaja pamoja na mambo Kenya kujenga kituo cha afya kama mnafuatilia vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ni shauri tuchague jambo moja, kusubiri tutafute zahanati ya milioni 150 ambayo kiuhalisia inaweza ikachelewa. Aidha muanze kujenga hospitali nyingine, mkifika usawa wa lenta mimi nitafute hela za kufanya finishing. Hilo tukubaliane sisi wananchi wote. Lakini kipekee ambacho ilikuwa ni kero kubwa ilikuwa ni daraja la mto Saise. Kweli au si kweli? Wakati naomba kula hapa tunaondoka, hamkuwa na imani mpaka baadhi ya watu kidogo walitaka kuzomea zomea kidogo. Lakini niwahakikishie wananchi, nimekutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, niliomba nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa serikali. Akaniambia, Mheshimiwa Kanoni, naomba vipaumbele vyako niambie, ili hivyo viwe kipaumbele vyako katika utekelezaji wa miradi. Katika miundombinu nimeanza na daraja la mto Saise. Kama mnafuatilia vyombo vya habari na maeneo mengi, Waziri Mkuu amekuja Kasanga, nimeomba. Nimekutana naye ofisini, tumewasilisha kimkoa na wilaya na kwenye majimbo. Nimeingia bungeni, nimesema, nimetuma swali la msingi, nimejibiwa na Wizara ya Ujenzi. Nimeendelea kufuatilia, lakini niwahakikishie ili daraja litajengwa. Ili daraja la mto Saise linaenda kujengwa. Zimetengwa shilingi milioni 70, wanakuja wataalamu wakati wote hapa. Ili daraja gharama yake ni bilioni 5, bilioni 5. Na ni la urefu wa mita 80. Na tanani zaku. Wamekuja kulifanyia tathmini watu wa TARURA. Tumeshawasilisha kwa maandishi na ni kipaumbele. Na bahati nzuri daraja la mto Saise, wewe Mheshimiwa Diwani umesoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi lipo la mkoa. Kwa hiyo hatuna mradi mwingine wa daraja kubwa zaidi ya mto Saise kuhakikisha kwamba linakamilika. Tunavyoenda kuhitimisha bunge tarehe 30 tutakuwa tumeshapata mrejesho wa bajeti kuhusiana na miundombinu ambayo sasa imeharibika. Ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Diwani kutoka Kiudu na Mema pale palipokuwa wanaleta shida kuja Mambwe Kenya pale makao makuu ya kata. Karibisheni wageni wawekeze, ni uchumi, wawekezaji ni biashara, lakini msiuze ardhi. Mnauza ardhi kiholela, mtabaki maskini. Leo ardhi nyie mkiangalia ndio kunatoka kila kitu. Madini yako ardhini, mazao utalima unabadilisha ni ardhini, mafuta yako ardhini. Sasa na pia mnashamuye kui. Limeni kwa tija, mbaki na mitaji. Huyu mama ni mtu mwenye huruma sana. Na amesema ruzuku inaendelea. Kwa hiyo vikwani ruzuku kuendelea. Inaendelea. Huyu mama ni wa kipekee. Tumehoji bungeni wakasema ruzuku ipo, na nimeongea na waziri wa kilimo Mheshimiwa Chongolo. Kwanza ameomba lazi kwa sababu mbolea ilichelewa Mheshimiwa Diwani. Lakini amehakikisha mwaka huu mbolea inawahi na sisi tunasimamia. Wajibu wangu mimi Mheshimiwa Diwani kuhakikisha wale vishoka wanaopitisha penyeza zile nani mbegu feki tunapambana nao, kwa sababu wananchi hawa wanakopa fedha benki, wanawekeza nyumba, alafu wanakuja kununua, wanamuuziwa na mbolea feki, hawezi kuvuna na hawezi kulipa deni, watauza nyumba. Lazima tubanane nao hao. Madibira oye! Fursa za vijana upande wa ajira, na washauri vijana. Dunia nzima ajira ni changamoto kwa vijana ambao wamehitimu elimu mbalimbali hapa nchini. Lakini mimi kama mbunge nimeendelea kupokea maombi ya vijana ambao wanatafuta fursa serikalini. Niwaambie vijana, Tanzania tuko zaidi ya watu kwa sasa tunakadiriwa kuwa na watu milioni 70. Sekta ya umma mnaona wataalamu wetu wa idara mbalimbali hawa hawafiki milioni 1. Nafasi zikitoka leo za afisa maendeleo au za upolisi wanatoa nafasi 500, wanaomba watu 20,000, mumapata mwensi. Dunia inaendeshwa na sekta binafsi kiuchumi.